Katika shughuli ya huyu baba kila mwaka huwa anaifanya ya kutoa sadaka, na huwa saa ingine nakaa nyumbani huwa nafikiria sana, nasema maana tunamuita jina lake ni Mansuri, lakini tumezoea kumuita Dangote. Kama hakutoa futari mwaka huu sadaka, mimi sitafunga kwa raha. Kwa sababu niulize basi, sitafunga kwa raha kwa sababu wana kama ndo ananipa chachu ya kufunga sasa niongezee, kwa sababu nakuwa sasa nishapata futari kama hivi leo. Hasa kesho nikiamka kwenye swaumu naamkia kufunga, na najua kabisa kila kitu kiko nyumbani. Umeelewa? Kila kitu kiko wapi? Kiko nyumbani. Na futari yangu na maharage yangu, basi jioni nafuturu, sina wasiwasi na wanangu. Kwa hiyo hilo Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe leo mpaka kesho, amri kiyama akikute, tukutane kesho kwa hivi anavyovitoa.
Mheshimiwa huyu anatoa kila mwaka, huu ni mwaka wa 12. Kila ifikapo miezi kama hii ama mwezi wa Shabani karibu na Ramadhani, huwa anafanya sadaka hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si jambo la kisiasa. Na wale ambao wanaochukulia kuwa ni jambo la kisiasa, kwa kweli hapa hapajaongelewa siasa. Hapa amekuja kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala ambalo ni dua, na pia anazozitoa ni sadaka kama kianzilio au kianzishi cha wale ambao wanaenda kufunga. Basi siku ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu usipate shida, ili uingie kwenye ratiba zako ambazo ni nzuri zaidi za Ramadhani. Kwa hivyo si kwamba labda ni mambo ya kisiasa, hapana.
Nashukuru baba anatusaidia kila mwezi kabla mwezi wa Ramadhani anatoa msaada. Tunashukuru sana. Sadaka yake inatusaidia sana kwa sisi Waislamu kwa sababu inatusaidia kuhusu futari, anatufuturisha. Kwa hiyo tunamuombea Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie hiki alichokitoa kiongezeke. Tunamuombea kabisa kabisa tena sana.
Leo ni siku ambayo nimetoa sadaka kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, na jambo hili huwa nalifanya kila siku moja ya Ramadhani, tunaita sisi yaumul shaka. Siku ya kwanza, siku moja kabla natoa mjini, na siku moja kabla ya kufunga yaumul shaka natoa hapa Kibaha. Jambo hili nalifanya unafika mwaka wa 12. Inakuwa ni hauli pia ya marehemu baba yangu, lakini pia kurehemu mashekhe wote, viongozi wote, kuombea nchi yetu. Naliendeleza jambo hili kwa muda mrefu sana. Lakini pia tunaangalia baadhi ya watu wengi, Ramadhani ya kwanza inakuwa ngumu sana kwetu. Unapotoa, unapokumbuka wengine ambao wasiokuwa na uwezo na wenye uwezo, basi tunajumuika na watu wote ambao wanakuja kupata futari. Na huwa siangalii dini gani, naangalia watu wote wanaokuja wanapata sadaka kwa sababu ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Huwa napenda siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, basi mtu akisema nafuturu, basi niwe miongoni wa watu ambao nimeanza kuwafuturisha. Na tunahusiwa sana katika mambo mema ya kufanya ni sadaka. Na katika mashaikh zetu wanasema siku nzito sana kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu anapochukua roho yake, anaomba kwa Mwenyezi Mungu arudishwe duniani kutoa sadaka. Kutoa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kutoa si uwezo, kutoa ni nafsi, ikiwa we mwenyewe inakusukuma. Nafanya mambo yote haya na nawahusia waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kipindi kama hiki ni kipindi cha kupendana, kutoa sadaka. Tuendelee kukumbuka yatima wasiokuwa na uwezo, tufuturishe watu mbalimbali. Utakuta mtu mmoja anafutari karibuni 12, lakini jirani yake hali yake si nzuri. Basi tuwakumbuke watu ambao walikuwa hawana uwezo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa mafungu yaliokuwa kheri na atatufungulia kila tunahitaji ndani ya moyo wetu. Tunaomba jamani, tushirikiane kwa kuweza kutekeleza ibada hii ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ajalie tufunge salama, atakabali saumu yetu na atakabali dua zetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.